Sehemu ya 10 ya simulizi hii itwayo Siku za Uhai Wangu, tuliishia Fatuma akiwa ameelekea nyumbani kwake baada ya kununua vitu ndani ya duka la pembejeo za kilimo. Huku kule kwa Hansi anasikia maelezo ya askari yule aliyekuwa akizungumza na mtu aliyemwita mkuu. Je, ni nini kiliendelea? Basi ungana nami Danifordy Ben ambaye unaweza kunipata kupitia nambari za simu za 0711444410. Na hii ni sehemu ya 11. Nilimtazama kwa umakini ni wapi alipokuwa akielekea askari yule mpaka pale alipopotelea nje ya wodi lile. Shurutishi la akili yangu lilikuwa likijiuliza maswali na likatoa majibu ambayo kuna muda yalinipa furaha na kuna muda yalinifadhaisha sana. Niliwaza mpaka pale usingizi mzito uliponipitia na kuniingiza ndotoni. Ilikuwa ni ndoto ya ajabu ambayo baada ya kushtuka nikajikuta mwili mzima ulikuwa na jasho jingi. Licha ya ndoto hiyo kukatishwa, lakini ilikuwa na maana kubwa sana kwa kile nilichokuwa nimekipitia ndani ya siku tatu zile pale hospitali. Ni ndoto iliyokuwa imenitupa katika msitu mkubwa wenye utulivu mwingi, msitu wenye kiza kizito, na mbele kulikuwa na mwanga hafifu ambao ulikuwa ukipenyeza kupitia mlango wa msitu ule niliyokuwapo ndani yake. Nami niliufuata mlango huo ili ijapo nijue nipo wapi na namna gani naweza kujikomboa. Nilitembea haraka sana. Ajabu ni kuwa utazamani wa mboni wa mlango ule niliokuwa nikiuona kwa ukaribu ulikuwa ukisogea mbele kadri nilivyozidi kuusogelea. Nilitembea mwisho nikachoka na kuamua kukaa chini. Njaa kali ilikuwa imenishika na uchovu mwingi ambao ulikuwa umesababishwa na njaa ile ulifanya miguu yangu kuwa mzito na kuifanya itetemeke. Kukata kwako tamaa ndiko kutakufirisha kutoka katika kifungo hiki. Amka utembee ufikie mfunguo. Nilisikia sauti ile nikiwa ndotoni mule, na haraka nikasimama na kuambaza kila upande kumtazama mnenaji nikiwa mwenye hofu sana, huku mwili ukiwa unanitetemeka kwa woga mwingi. Haraka nikaanza kukimbia hovyo kuelekea katika mlango ule ambao nilitumia muda mrefu sana ili niweze kuufikia. Ajabu, nilipofika katika mlango huo nilikuta njia mbili, moja ilikuwa safi na ile ya pili ilikuwa ikielekea msituni. Nilitumia dakika kadhaa kuamua ni wapi nielekee, nami niliona aheri niende kwenye ile safi. Hatua chache nilizopiga kuifuata njia ile safi, kilijitokeza kiumbe cha ajabu ambacho kilinifuata na kuanza kunishambulia vibaya mno. Mwisho kikaninyakua na kunitupa katika shimo refu, kisha kikaanza kunizika nikiwa mzima. Na hapo ndipo nilipozinduka kutoka katika usingizi ambao ulikuwa na ndoto mbaya. Nikiwa katika hali ile ya kutuliza hofu, alifika nesi Sofia ambaye alikuwa akija pale kitandani kwangu akiwa mwenye tabasamu lililokuwa limeongeza urembo wake ndani ya kijigauni kile cha uuguzi. Nami bila hiana nikampokea kwa tabasamu pia, licha ya kuwa na maumivu makali ya vidonda, lakini we urembo wake ulivutia.
Habari yako Hansi, unaendeleaje?
Aliniuliza nami nikamjibu sawa. Licha ya maumivu yale niliyokuwa nayo, moyo ulipiga paa kwa kile nilichokuwa nimekisikia akizungumza Sofia.
Sasa utakuwa huru na utaendelea kupewa matibabu ukiwa chini ya uangalizi wangu kabla ya kuruhusiwa hapa, ili uweze kuenda kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Hakika hii ilikuwa ni habari nzuri sana kwangu, zaidi hata ya mgumba wa miaka 50 kupata watoto mapacha, ijapo sikuwa nimeelewa maana yake, ila nilijikuta mwenye furaha isi kifani. Kwa upande wa Fatuma hali ilikuwa sio shwari kabisa. Alipofika nyumbani alikuwa mwenye mawazo mengi sana yaliyopelekea maumivu ya kichwa. Akiwa mpweke, alijikuta akiangua kilio peke yake ndani ya chumba chake kile kilichojazika vitu vya kirembo, kudhihirisha kuwa alikuwa ni dada wa kisasa. Taratibu aliisogelea dressing table yake na kuchukua notebook na kalamu, akaketi kitandani na kuanza kuandika ujumbe ambao ni dhahiri alikuwa na nia ya kuutuma mahali. Aliandika huku akizidi kububuja machozi yaliyoenda sawia na kwikwi ambayo ilikuwa ikiambatana na kamasi. Alipomaliza aliuweka mezani, kisha akapiga hatua kadhaa kwenda katika mkoba wake ambao alitoa simu yake na kuandika ujumbe kwenye namba iliyokuwa ikisomeka kwa jina la mama. Naam, sehemu ya 11 imetamatia hapa. Je, ni nini hatima ya mkasa huu nadhani, na nini kitaendelea katika simulizi hii? Basi usikose kuungana nami pale YouTube. Natumia Danifordyben. Karibu ukasubscribe. Asante kwa kuwa nami na Mwenyezi Mungu akubariki.